Ni kwamba msichana mwenye umri wa miaka 16 amenusuriwa kutoka kwenye ndoa aliyoshinikizwa kuingia na jamaa zake mapema mwaka huu.
Na mwathiriwa aliyekuwa mwanafunzi kwa shule moja ya kibinafsi kaunti ya Kakamega anadai kuwa alilazimishwa na shangazie kuolewa kwa mwanamume mwenye umri wa miaka 40 na wakafunga ndoa kabla ya kuhamia jijini Nairobi kuanza maisha ya ndoa.
Maamuzi yake ya kuivunja ndoa hiyo mwezi mmoja baadaye hayakupokelewa vyema na jamii iliyomkataa na hata kutishia kumwangamiza kwa kuwatia aibu.
Nilikuwa nasoma Kakamega class 7, nikatoka na wakanilazimisha niolewe na anti mwenye alikuwa nimeolewa na yeye. Nilikaa huko one week na tena nikatoka, alikuwa 40. Kurudi kwa anti akaanza kunichapa, nikatoroka, nikaenda kuoleka pahali pengine, na huyo mtu alikuwa na 18.
Mtoto huyu alikuwa ni mwanafunzi wa Kakamega Primary ambapo alifanyiwa ndoa kubwa sana mwezi wa tatu mwaka huu, lakini sisi tulipoona mambo hayo tukaona azizingatii child's right kama organization ya The Great Assignment Organization, tukachukua jukumu ya kutetea huyu mtoto hadi aweze kupata haki. Jamii, ukoo pia huchangia pakubwa, licha na hali ya maisha, pia wao wanachangia pakubwa kwa mawatoto kuweza kurandaranda mitaani na kuingia katika hali ya ndoa ya mapema. Tunawahimiza tafadhali muweze kuzingatia maslahi ya watoto, tuweze kuwatetea kwa vyovyote vile, na waweze kuwa ni watu ambapo wanakubalika, wanafaa na wanalindwa katika jamii.